Ambao tuko hapa kama tulivyotambulishwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za kwangu hapa salamu ni fupi, nikiamini kwamba ni kikao kazi hiki, lakini pia Samahati Mufti yupo ambaye tuko tayari katika kumsikiliza na kupokea maelekezo yake. Machache ninayoweza kuongea ni kuishukuru ofisi ya Kadhi Mkuu kwa juhudi hii ambayo imeonyeshwa na kuifanya ofisi hii ya kadhi sasa kuwa active kwa kiasi kikubwa sana. Hakika ni jambo ambalo ni muhimu sana, na tunaamini kwamba eneo hili la makadhi ni eneo nyeti katika ustawi wa jamii ya Kiislamu, lakini pia ustawi wa jamii ya Kitanzania. Leo hii tuna changamoto nyingi za kifamilia na za kijamii ambazo zinatokana na malezi ya watoto wanaopatikana kwa njia tofauti tofauti, lakini wengi wanaopatikana kutokana na migogoro ya ndoa ambayo iko katika jamii inawafanya watoto wabaki bila malezi ya wazazi wawili na kadhalika. Lakini muhimu zaidi ni taasisi hii muhimu ya ndoa ambayo mahakama ya kadhi na ofisi ya kadhi inaisimamia. Ni eneo muhimu sana ambalo linatakiwa liangaliwe, lakini kubwa zaidi ni elimu ya ndoa kuhusu wanandoa iwepo, ili wanaofungishwa ndoa wajue jukumu la kila mmoja katika ndoa ili kuepusha mizozo na migongano ambayo inatokana na migogoro mingi iliyopo katika ndoa. Nipongeze ofisi ya kadhi kwa kuendesha zoezi la kutafiti na kupata elimu kujua migogoro mingi inatokana na nini, lakini kwa hatua hii muhimu ya kufikia katika kuiendea kufungua mashauri kwa njia ya kidijitali. Nikiwa msimamizi mkuu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Mufti, nikuombe sana na viongozi wenzangu, basi katika yale maeneo ambayo bado katika eneo la kadhi halijatimia, basi tuongeze juhudi ili ile mikoa ambayo haina makadhi tukamilishe uteuzi wa makadhi, lakini pia twende zaidi katika kufanya mchakato wa kupata makadhi ya wilaya ambayo bado hatuna, ili idara hii ya kadhi ikamilike kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nikiwa kama mtendaji mkuu wa baraza, nitoe wito kwa watendaji wa baraza mikoa yote wakisaidiana na mashehe wangu wa mikoa ambao wapo hapa na wengine hawapo, tuhakikishe kwamba makadhi wetu kule mikoani wanakuwa na ofisi. Hakuna kitu nyeti kama kuwa na ofisi inayoweza kusikiliza mashauri ya watu, ambayo mashauri mengi yanayoletwa katika ofisi za kadhi ni mashauri ambayo ni ya siri. Kwa hiyo lazima tuwe na mazingira ya kusikiliza mashauri haya katika maeneo ambayo yana stara ya kusikiliza maelezo ya mtu na kupata yale maelezo yake vizuri. Lakini pia tuhakikishe kwamba tutasimamia ujenzi wa ofisi za makadhi kule mikoani, tuhakikishe kwamba zipo na zina hadhi. Lakini pia Mheshimiwa Mufti aliwahi kusisitiza sana, na hili nadhani ataliongea pengine, lakini naomba tu nilisisitize kwamba kule katika maofisi ya kadhi mara nyingi tuwe na tahadhari za kiusalama, hata kuwa na mtu wa usalama au ambaye anasimamia katika jambo lile, kwa sababu mashauri yale pengine wakati mwingine yanaweza yakaenda katika hatua ambayo itahitaji kuwa kadhi yuko salama. Lakini katika mashauri mengi nafahamu watu wa kisaikolojia wanapofanya mashauri wanahakikisha kwamba ofisi inayosikiliza mashauri kama yale, basi kunakuwa na mlango mwingine wa dharura ambao pengine kadhi anakuwa na access ya kutoka kwa wakati wote ule kama kutakuwa na hali inayotokea kama hiyo. Tunaishi katika dunia ambayo ina mchanganyiko wa mambo mengi.
Kwa hiyo tusijiamini kwamba kila siku mashauri yetu yataenda vizuri. Tujitahidi kuyapeleka katika hali ya tahadhari ili tujenge usalama wetu pia. Lakini pia tunapozindua mfumo huu wa kidijitali, ni mfumo ambao utahitaji miundombinu inayoweza kukubaliana na mfumo wenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe na ofisi zinazotambulika, lakini pia na miundombinu inayoweza kusapoti hii mifumo. Na ndio maana katika maagizo yaliyotolewa pia tumepewa maelekezo ya kuwa na vishikwambi ambavyo vitasaidia katika kurekodi na kuweka mfumo mzuri wa mashauri yale. Kwa hiyo ofisi zetu pia zinatakiwa ziwe na umeme kama ilivyokuwa katika ofisi zile za makatibu wa mikoa, mashehe wa mikoa, basi na ofisi za kadhi pia na zenyewe ziwe na standard kama hiyo ili ziweze kukidhi mahitaji ambayo tunaenda na mfumo wa kisasa. Mheshimiwa Mufti, mimi naomba nifikishe salamu hizo chache na mengine tuko tayari kupokea maelekezo yako kulingana na yale ambayo utakuwa tayari kutuelezea. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Asante Katibu Mkuu. Sasa nikuombe.